Uwe hai. Naomba uketi. Nina neno nataka niongee na wewe. Amen. Nataka niongee na wewe neno la ushindi. Sema amina. Naomba, umeshaandika miaka mingi sana, nisikilize tu leo. Sawa? Umeshaandika sana. Umeshasoma Biblia sana. Nataka leo unisikilize. Sema amen. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Yesu alisema kanisa langu nitalijenga katika mwamba na wala malango ya kuzimu hayatalishinda? Kwa nini aseme kanisa langu nitalijenga katika mwamba na wala malango ya kuzimu hayatalishinda? Kanisa sio jengo, sio sifa ya taasisi fulani kubwa nzuri au taasisi ya miaka mingi kwamba hii ndio kubwa, imeanza mwaka 1800, mwaka 1700. Kanisa ni watu waliotengwa na Mungu, waliotakaswa na Mungu, wametakaswa, wametengwa na Mungu, wamuishie yeye, waishi maisha ya ushindi. Hilo ndio kanisa. Na Yesu wakati anaondoka hakuliacha kanisa dhaifu, hakuliacha kanisa goigoi, aliliacha kanisa lenye nguvu, lenye miujiza, lenye ishara, lenye karama za Roho, lenye karama za Roho. Aliacha kanisa ambalo vivuli vya kina Petro vilikuwa vinafufua watu, vilikuwa vinaponya watu, vilikuwa vinatoa pepo. Vilivyorekodiwa kwenye Biblia ni vichache mno. Hata yale ambayo Yesu aliyafanya ni mengi mno kuliko yale ambayo yamerekodiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kama alisema kanisa langu nitalijenga katika mwamba na wala malango ya kuzimu hayatalishinda, ni muhimu kufahamu mwamba ni nini na malango ya kuzimu ni nini, mpaka Yesu aseme kanisa langu nitaliacha hivi, nitalijengea hivi, na malango ya kuzimu. Vitu gani hivyo? Kulijenga kanisa katika mwamba manake ni kanisa lililoshiba neno la Mungu. Maana yake ni watu waliojawa na neno la Mungu. Anayesoma neno la Mungu kila itwapo leo, asubuhi amesoma neno, mchana amesoma neno, anapopata muda usiku amesoma neno kabla hajakwenda kupumzika kwenda kulala, huyu mtu anajijenga katika mwamba. Yesu anasema mtu kama huyu mafuriko yakija hawezi kuanguka. Hawezi kuanguka. Lakini mwamba mwingine ni muda wako wa kuomba na kufunga. Kuomba na kufunga. Muda gani wewe unaomba? Muda gani wewe unafunga? Vyakula vipo, tutaviacha tu. Sema amen. Vipo, tutaviacha, lakini lazima uwe na ratiba za kufunga. Angalau kama wewe ni mvivu, basi hata mara mbili kwa wiki basi. Mara mbili kwa wiki. Jiwekee mfungo siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi, au Jumatano, Ijumaa, au Alhamis, Jumamosi. Pata ratiba ya kutulia na Mungu. Kama kwako kuko bize, njoo nyumbani mwa Mungu. Tulia kwenye kona kule, tulia kwenye kona kule, nenda mlima wa maombi kule, tulia mbele za Mungu. Mzaburi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana, ni utafakari uzuri wake, si ndio? Bla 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 bla, anasema siku zote za maisha yangu. Nimependa hiyo, siku zote za maisha yangu. Hakuna kitu kizuri kama kukaa katika uwepo wa Bwana. Katika uwepo wa Bwana adui apati nafasi kuyachokonoa chokonoa maisha yako. Adui apati nafasi kuyabomoa maisha yako, kwa sababu umezingirwa na Mungu, umefichwa na Mungu. Kujengwa katika mwamba sio tu kufunga na kuomba, lakini kuwa na moyo wa kumpenda Mungu unakoambatana na sadaka. Kumpenda Mungu kunakoambatana na sadaka. Sadaka ya fedha, sadaka ya muda wako. Sadaka ya fedha, sadaka ya muda wako. Sadaka ya fedha, sadaka ya muda wako. Kama sadaka ya fedha imepungua, muda wako mpe Bwana. Muda ule muda ambao ungeutumia kupiga story, kupiga umbea huko nje, tulia, mpe Bwana. Jitengee angalau masaa mawili kwa siku, mtafakari Mungu. Lakini hayo masaa mawili hayo kwa mtafuta pesa, na mtumishi wa Bwana hapo tusidanganyane. Nitakuwa nimeshapoteza pesa nyingi hapo. Wewe ndivyo unavyofikiria, lakini kwa Mungu hujapoteza. Jiwekee hata kama ni usiku, kwa sababu siku moja ni masaa 24. Jitengee kwamba ikifika saa 4 nimekula chakula, sijala chakula, najifungia ndani masaa yangu mawili, nipo kwenye tafakari, nipo namsikiliza Mungu ananiambia nini kwa habari ya maisha ya kwangu binafsi. Hivi hivi nilivyo naenda mbinguni siendi? Hivi hivi ndivyo nilivyo, nawapendeza watu kwa mwenendo wangu au la? Hivi hivi nilivyo nampendeza Mungu au la? Hivi nilivyo malaika wa Mungu wako na mimi au wako na mimi? Umeshakutathmini hivyo? Haikutoka nikikutokea sasa hivi ghafla nikakuuliza una malaika wa Mungu hapo ulipo? Unaweza ukabaki unashangaa tunakucheka. Hauna uhakika. Sio kulingana na maandiko. Una uhakika malaika wako na wewe. Uwe hai. Uwe hai. Huko ndio kujengwa kwenye mwamba. Uko kwenye mwamba. Lipigwe shoka, ipigwe risasi, haudhuriki. Adui akushambulie kwa silaha zake zozote, haudhuriki. Wachawi waje, mashetani aje, hawakuoni, haupigiki. Kanisa langu nitalijenga katika mwamba, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa malango ya kuzimu yapi? Yapi? Malango ya kuzimu yapi? Malango ya kuzimu ni mamlaka ya giza kutoka kuzimu. Malango ya kuzimu ni mamlaka ya giza kutoka kuzimu. Uchawi, Majini, mashetani yote, ulogaji wa kila aina, magonjwa yasiyokuwa na tiba hospitalini wakati mwingine ni mamlaka ya kuzimu. Unatibiwa na kutibiwa, ugonjwa hauondoki. Unabadilishiwa dawa dozi na dozi, uko pale pale. Kanisa langu nitalijenga katika mwamba, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Leo hii kanisa, watu wa Mungu wameshindwa na malango ya kuzimu, wamepigwa, wamepigwa kila eneo, kila eneo, kiroho hoi, kimwili hoi. Hakuna mahali ambapo unaweza ukamsimamisha mtu wa Mungu ukamwambia nishuhudie, niambie habari ya maisha yako, uwepo wako na Mungu, niambie habari ya ushindi wako. Unaweza ukakosa, ukaona shuhuda nyepesi nyepesi tu. Malango ya kuzimu yamekamata maisha ya wanadamu, maisha ya waaminio, maisha ya kanisa. Pasta kapigwa, mtume kapigwa, nabii kapigwa, mwinjilisti kapigwa, waumini wamepigwa, basi huko ndani ni fujo tu, vurugu, vurugu. Tumebakia na wivu, uchungu, uzushi, ndio uliobaki, ndio uliobaki. Wivu, uchungu, uzushi. Shetani na malango ya kuzimu yanazidi kufurahia anapowaona hao wanaoitwa watumishi wana uchungu, wana wivu, wana uzushi. Hao wanaoitwa waamini kanisa wa Kristo na wenyewe ndio wamepigika, na wenyewe wamebaki na uchungu, wivu, uzushi. Uwe hai. Mafunuo yamepotea. Mafunuo yamepotea. Leo hii tukizungumzia mafundisho ya ushindi dhidi ya ibilisi kwa damu ya Yesu, wengine wanafundisha mpaka kwa hofu, hawajui tena kesho itakuwaje. Lakini acha nikwambie, Yesu amesema malango ya kuzimu hayataishinda kanisa. Kanisa lake amelizaa kwa damu, amelizaa kwa damu. Agano jipya ni agano la damu. La nini? Ukizungumza habari ya agano jipya, inazungumza habari ya agano la damu aliyoimwaga Yesu pale msalabani. Ushindi wa muamini lazima uangalie nguvu ya damu ya Yesu dhidi ya nguvu ya mamlaka ya giza, nguvu ya nuru ya Yesu msalabani dhidi ya nguvu za giza za kuzimu. Hakuna uchawi ambao unatoka from nowhere. Uchawi wote unatokea kuzimu. Ukimwona mtu anafanya zinaa, hiyo zinaa imetoka kuzimu. Achana mwili huu, unasema ni mwili wangu kibiolojia, lakini kuna ule uzinzi wa uvamizi. Wa uvamizi. Yuko tayari mtu kutoroka usiku au mchana kwa upe aenda akashughulike. Uvamizi. Umetumwa kuvamia maisha ya mtu. Ile damu ya Yesu msalabani ilikuja kuvunja mamlaka ya damu za kuzimu. Amen. Amen. Achana, imekuja kunikomboa, kukomboa na nini? Kunitakasa, kunisamehe dhambi na nini? Pasipo damu, maandiko yanasema hakuna ondoleo. La nini? La dhambi. La nini? La vifungo. Vifungo vya nani? Vya ibilisi, vya shetani. Ibilisi akiamua kufunga maisha yako, akufungi kwenye afya tu, Anakufunga mpaka katika uchumi, mpaka kwenye mahusiano. Sikiliza, kadiri unavyofanikiwa na unavyosogea katika mafanikio, ndivyo Ibilisi anavyowaza kupambana wewe kwa silaha zake kubwa zaidi. Narudia, kadiri unavyofanikiwa na unavyosogelea mafanikio makubwa zaidi, ndivyo Ibilisi anavyojipanga, anavyopambana wewe kwa silaha zake kubwa zaidi. Kwa sababu anajua kwake wewe ni kitisho, na apendi uwe kitisho. Furaha yake wewe usifanikiwe, ubaki unalialia kila wakati, unahuzunika kila wakati, usifurahie maisha, usiwe mshindi katika kila eneo la maisha yako. Kwa wakati mwingine mapambano yetu yanaanzia tukiwa wadogo, hatujitambui. Wakati mwingine tukiwa mimba, unazaliwa kwenye mapambano, unakuwa na mapambano, unaolewa na pambano, unabaki unajuta, uelewi ufanye nini, kwa sababu umekosa prophet, umekosa masihi wa Bwana kukufunulia. Bahati mbaya upo katikati ya maisha ya kanisa ya masihi wa Bwana ambaye na yeye mwenyewe wivu na uchungu ndio vimetawala maisha yake. Kwa hiyo ufunuo ana. Na kwa nini kipindi chote Mungu ili amkomboe mwanadamu alihitaji kutoa mwanakondoo? Kwa nini? Kwa nini ilitakiwa damu? Kwa nini? Kuna nini kwenye damu? Kuna siri gani kwenye damu? Akraskebra hadosi. Kuna nini? Na kwa nini leo uichukulie juu juu tu? Kwa nini leo utembee kana kwamba ni kitu ambacho hakina maana? Sikiliza, nilikwambia hivi, unaweza ukaenda hospitalini, si kila dokta anayekuchukua damu baada ya kuipima ile damu yako anakwenda kuimwaga. Wengine ni mawakala wa Ibilisi. Anachukua damu, akishaipima ile damu anakuletea majibu, lakini kuna mtu yuko anaikinga huko, anachukua anakwenda kuitumia huko. Mwisho wa siku wewe huko unahangaika. Sawa, wewe umedharau, ilikuwa ni ya malaria tu, ilikuwa ni ya typhoid tu, ilikuwa napima full blood picture, sijui bla bla bla, lakini wenzako wamefyonza kama kisusio na wameenda kuifanyia shughuli zao. Kwa hiyo connection zako za kiroho za mafanikio yako zimeharibiwa, njia zako zimevurugwa, zimevurugwa na wewe ufahamu. Mungu sio mjinga amtume Yesu afe msalabani kwa damu yake. Alafu anasema ainywae damu yangu atakuwa na uzima. Kwani huko nisipokunywa sina uzima? Si ni chanja wangu ninywe mimi mwenyewe? Kwa nini ya kwake? Inatakiwa damu isiyokuwa na dhambi, sio ya kina Suguye, sio ya wivu wivu, ya uchungu uchungu, ya hasira hasira. Uwe hai, uwe hai. Hapa kuna vitu ndio nimesema nisikilize upate kunielewa. Mambo tunayopaswa kuyajua. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya ngapi? Ya 11. Ha? Hebu tuangalie pale kidogo tu, afu tunakuja. Ufunuo wa Yohana 12:11 anasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hebu sema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Mwanakondoo nani? Ni Yesu. Wakamshinda kwa damu, kwa damu. Ni muhimu ukalifahamu hili. Kama kuna kipindi ulilala usiku alafu ukaamka ukakuta una chale mwilini mwako, kuna vitu viwili vimefanyika hapo, viwili. Kwanza wamechukua damu, pili wamekuweka alama, wewe ni mtu wao. Wachawi, mashetani Wamekuweka alama kwamba wewe ni mtu wao. Kwa hiyo wakati wowote wakitaka kukuingilia kimapenzi wanaingia, wakitaka kuchukua damu yako wanakuja wanachukua, wakitaka kuitumia nyota yako wanaitumia. Hiyo alama umeifutaje? Umeamka, nimejisugua hapa, nilikuwa bafuni nikasikia chak kama panawasha, nimeangalia nimekuta kama sijui nimejichuna wapi, hebu kiangalia kama nimechanjwa hivi, alafu unapotezea. Unapotezea tu. Au wakati unaosha mwili mgusa huku, hey, nilikuwa naosha mwili, hebu naomba mniangalie kuna nini huku? Hey, mbona kama kuna vichale viwili. Ulijichuna wapi? Sijui kibati gani hiki au mkanda wa gari. Ha. Jamani, mkanda umekuwa na visu, viwembe. Kwani tunapotezea vitu vya maana hivi vya kiroho? Ha? Mbona tunakuwa watu ambao tusiojalijali mpaka tunayahatarisha maisha yetu namna hiyo? Hiyo wakati mwingine sio lazima baba prophet awepo hapa ashinde huku aombe atuombe kwamba ndio tujue. Hata wewe mwenyewe unaweza kungamua kwamba huyu ni adui sasa. Jiulize, hiyo damu aliyochukua umeipeleka wapi? Na wameenda kuifanyia nini? Na athari zake ni zipi kwako? Wewe unaona tu, mbona nimechelewa kuoa, mbona nimechelewa kuolewa, mbona biashara zangu haziendi, mbona ndani hakuna amani, mbona kuna fujo. Kuna mahali adui ameingia na ule mlango bado uko wazi. Tuuzibe leo. Tuuzibe leo. Unanielewa? This is what I wanted. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nakitaka. Tunakaa tuko busy kuandika, kusoma, kuandika, vitu vingine vinatakiwa ukivielewa vikakaa ndani yako. Yesu anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, mtatendewa. Neno likae ndani, sio kukariri. Anasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Anachokufundisha Roho wa Mungu saizi hapa na kukuambia na kukufunulia, hautakiwi kukisahau. Okoa familia yako, okoa nyumba yako, okoa biashara zako, okoa, okoa, okoa. Sikia niwaambie, leo nilikuwa niko hapa katika maombi. Sijui niwaambie kila kitu, Mungu wangu. Nilikuwa nimekaa kwenye maombi, niwaambie nilichokiona. Nikaona mkono wa Yesu umekuja, umeishia hapa. Mnasikia? Alafu umeshika zabibu, ukawa unakamulia kwenye kikombe. Alafu ananiambia kunywa, kanywe na wanao, nataka niwafungue. That's what I saw it. Yaani nasema mpaka nasikia nasisimka. That's what I saw it. That's what I saw it. Waulizeni watenda kazi, nimewaambia saa ngapi kwamba naomba andaeni haraka hapo. Haya ndio maisha ya prophet yalivyo. Nikamwambia watenda kazi haraka, nikatuma ujumbe, niandalieni haraka hapo. Nani, damu ya Yesu. Sio ushirika mtakatifu huu. Hii ni damu kama silaha ya kumpiga adui. Na ndio maana nikasema hebu tulia nielewe kwanza. Hebu nisikilize kwanza. Iko nguvu ndani ya damu. Iko nguvu, na natamani hii kitu Jumapili iendelee, Mungu anipe hiyo kibali. Huna, amen, huna sababu hata moja ya kubaki hivyo hivyo. Kwanza nikwambie umeshinda vita kufika na hali ya hewa hii na barabara hii. Umeshinda. Umeshinda. Huko Banana kuna shida ya usafiri huko. Kuna shida ya usafiri huko. Madereva wanaogopa kupeleka magari yao kwa sababu hii barabara yapo katikati. Lakini wewe umefika. Oh, Mungu aheshimu imani yako leo.
Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Tunapoenda kushiriki hii damu ya Bwana, haina mkate, haina mwili, haina mwili wa Yesu. Amen. Ni damu kama silaha. Ni damu kama damu tu ya ukombozi. Tukafute njia za ibilisi katika maisha yetu na alama zake alizoweka juu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tukafute mipango yake. Tukafute lolote ambalo alikuwa ameliweka katika maisha ya kwetu, iwe kwenye biashara zetu, iwe kwenye uzao wetu. Nataka tukitoka hapa tukaendelee kuishi maisha ya miujiza miujiza. Kanisa langu nitalijenga katika mwamba, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. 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 Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Kuna ushuhuda wa yule dada niliyomwombea miaka ile ya nyuma, ambayo nilikuja nikaisikia tena juzi hapa kwa mtu mwingine. Kwa nini wachawi wanapenda kutumia sana siku zetu wanawake, alafu kutaka kuingiza roho chafu kwa watoto wetu? Why? Kale ka binti yangu, kale ka Esther, kalikuwa na mashetani kipindi kile cha movement ya babu wa Loliondo kule Samunge, wanampeleka kule, anaanguka, anazimia, alafu unaona damu zinatoka kwenye moyo, hakuna kidonda. Kwenye nani humu, kwenye viganja hakuna kovu, hakuna kidonda. Damu zinatoka kwenye utosi, hakuna kidonda. Kwenye kitovu ukiangalia hakuna kidonda. Wakati mwingine anaanguka siku tatu, amezimia, haongei, hafanyi chochote. Siku amefunguliwa, anatoa shuhuda, anasema alikaa na mama yake wa kufikia wa kambo. Yule mama alikuwa na tabia za kishirikina, hasa za kichawi. Anachukua hedhi yake kwenye pedi, anakamua kwenye kikombe, anamwambia kunywa. Maagizo ya kuzimu ya kichawi yalimgharimu sana mtoto sana. Juzi nikaisikia nyingine humu, mtu ambaye alikuwa amefunguliwa tena, yule ndo nilimtamani kweli ashuhudie Jumapili. Sijui kama bado, sijui upo. Mungu akutie nguvu kama upo. Amepitia hayo, lakini angalia alivyokuwa ameponywa. Yaani ameponywa, ametolewa kwenye kanisa jingine kwa ndoto, aje hapa kwa Suguye. Kwa ndoto. Kwa ndoto. Ndio maana nawaambia ukifika hapa halafu usifunguliwe, hebu jiconnect sawa sawa katika ulimwengu wa roho. Jiweke vizuri tu. Mpaka unafika hapa kuna mahali umemshinda adui sana. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Anasema, natoa tu taarifa zake namna ambavyo ameteseka na kupita kuombewa sehemu nyingi alizohisi kwamba kuna uponyaji kabla Mungu hajamtokea kumwambia njoo kwa prophet wangu, njoo kwa Suguye. Alipofika hapa siku ya kwanza, alipoondoka, anasema akaanza kuota ndoto. Yaani kwenye ndoto natokea namuombea, ninamfungua, namtoa wadudu kwenye miguu, ndipo alipokuja kupona. Mimi napenda sana watu ambao wanapenda kujaribu hapa, kuombewa hapa, kuombewa hapa. Lakini Kuna hatari pia ya kufanya hivyo. Kuna nini kubwa? Kwa sababu sisi watumishi wa Mungu hatufanani. Hatufanani kabisa. Vile ambavyo unamuona Suguye katika macho ya mwili hivi, inawezekana rohoni hayuko hivyo. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine ukawa unaomba Mungu akufunulie umuone mtumishi wake alivyo hasa. Ni kweli sio? Itakusaidia sana. Amen. Na mtumishi ambaye ni rafu hawezi kukuambia hivyo. Eti Mungu kamwambie Mungu akufunulie mimi ni nani? Subutu. Hawezi. Amen. Lakini nakusiomba Mungu akufunulie uweze kuwafahamu walioko mbele yetu. Sasa hivi mna changamoto moja. Ma TV yako mengi, ma radio yako mengi, social media ni nyingi, na watumishi tuko wengi. Kwa kila mtu, zingine hazina gharama. Ukiweka tu bando yako ya shilingi 1000, unafungua account ya Instagram, unafungua ya Facebook, wanaojisikia kutukana wako umo kwenye ma YouTube. Yaani kuna wengine wanafungua YouTube channel ili wapate hela. Yaani mwingine anasema nikimtukana Suguye nimepata hela. Nikisema Suguye ni mchawi, nguvu za giza, Freemason, wanaompenda wengi wataenda kule kuangalia ana nini. Wakiingia huku wanakatwa bando, mimi napata hela YouTube. Kwa hiyo wengine hawasemi hivyo eti kwa sababu wanamtangaza Kristo. Wanatafuta subscribers ili waingize nini? Bas, hamna kitu kingine. Hamna kitu kingine. Na ukiangalia wale wanaojaribu kutengeneza scandal, ndio content zao zina trend sana. Yaani akisema tu amshambulia Suguye, amfunua Suguye, amweka wazi bla bla bla, Suguye be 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 be, alafu ndio akaandika hiyo caption akaweka kwenye YouTube pup, au kwenye Instagram pup, au kwenye Facebook pup, ndio pup, inakimbia inatazamwa na watu. Mwingine anachokiandika kwenye ile caption ni tofauti kilichoko ndani. Tofauti kilichoko ndani. Sema sasa wewe mpaka useme kumbe ndio ujinga wenyewe huu, umeshaangalia nusu nzima tayari umeshamuongezea pesa. Ametumia shilingi 2000, 5000 anavuna. Kwa hiyo hapa unatakiwa wewe mwenyewe kujiongeza kwenye ufahamu wako. Hao watumishi ambao wamejaajaa hawa wameitwa na Mungu au wana mambo yao wanaoyatafuta. Sasa nisikilize. Leo nataka tukaanze agano la damu.